Mwanamke, shida yako nini lakini?
Shida yangu ni
Chakula haijaiva mpaka sasa hivi mbona?
nikupikia chakula na nini hakuna kuni.
Ya hii mimi naona moto unawaka.
Hii moto inawaka, unajua vile nikukuasha?
Wewe ivisha chakula bwana. Mimi mke sasa.
Hakuna kitu yenye naivisha hapa, utanifuata sana kuvunja kuni, mimi siwezani kusoma.
Fanya nini ati wewe mwanamke?
Unanihangaisha wewe mwanaume wewe.
Mimi wewe nivunje kuni nimekosa kazi. Upika chakula wewe.
Sasa tuone kama huwezi nikuacha.
Ah.
Mwanangu twende.
Sasa unanipeleka wapi bwana?
Wewe twende tuvunje kuni hapa, tutapika nini?
Mimi hata sijakula, niko na njaa bwana. Ah. Wewe tunaenda wapi bwana?
Unajua mume wangu, unajua unanifanya kama mimi si mtu hapa ndani.
Nenda bwana ukate kuni wewe ndo utabeba yote, mimi sina. Sasa inaitwa sisi tuwatie hapo sisi sio.
Wewe si beba. Kwani ulinioa unifanye kama mbuzi hapa nikuvunjie kuni na kukupikia?
Yote hata mimi kilango hakuna chakula unapika basi. Upike hata chakula maana. Chakula yako hata sikula. Mke wangu, unajua unatuleta kwa hii msitu. Hii msitu iko na mambo mingi sana. Wananiambia sijui kuni kuni. Mimi hata afadhali ningelala njaa.
Hakuna mambo yenye iko nao mume wangu.
Wewe unajua juzi tulikuwa huko kwa ile nini ya wazee, kikao ya wazee. Wewe unajua tuliambiwa nini?
Uliambiwa nini na wewe uongo wenu?
Mzee Mkonge alituambia hii msitu kuna miti fulani ikaribia hivi, jaribu kuikata kisha wewe iko na mambo mingi, iko na mzimu.
Acha na hawa wazee wenyu. Hawa wazee wenyu wako na akili ya kitambo.
Sasa wewe unatupeleka kwa mzimu, tafadhali mke wangu acha kutuumiza tafadhali.
Hakuna story ya mzee mume wangu, tena tuvunje kuni. Sasa unataka tulale njaa? Unajua mimi nakupenda ndio maana niko hapa nahangaika na wewe.
Hatuwezi lala njaa lakini usijali, mimi ni dume, mimi siogopi kitu.
Hakuna kitu uoga ndio inakufanya hivi.
Mke wangu mimi si uoga, mke wangu mimi ni dume.
Ni uoga.
Mimi ni mtu na nusu. Twende uone sasa hivi.
Mume wangu tukifika huko alafu
Nitakata kuni hata hiyo miti inasemekana mimi siogopi. Nitakata, twende.
saa tuone mume wangu.
Nitaipanga kwanza. Twende.
Tulikuwa tunasema wazee wazee.
Tuanzie kwanza hii miti. Tuanze taratibu. Kwanza hizo.
Mume wangu hizi ni ndogo ndogo.
Nataka nini ndogo hizi? Kwa hata hii ni kuni. Hata nikate kubwa.
Mume wangu hii ni kifagio ama ni kuni?
Wewe usijali, as long as inawaka, bora yake ikiwa inawaka na inatupikia chakula.
Hakuna kwa inawaka hii ni nini? Wanaume wanavunja kuni inakaa kama hivi yenye mimi nimevunja, si hizo zako.
Sasa mke wangu hiyo haikubambi.
Mume wangu hii ni kifagio tu.
Ngoja sasa. Unaonaje nikiangusha hii miti, mke wangu? Hiyo mti ikichukua hivi Eh?
Angusha. Angusha mume wangu. Angusha.
Unishikie hivi nipande miti. Mke wangu mimi naangusha hii yote.
Uko usianguke. Angusha usiogope mume wangu.
Leta. Acha nianze na hii. Ai! Ah, mke wangu toroka. Mke wangu,
Mume wangu ni
uko sawa? Mimi nilikuwa nimeshtuka mke wangu, mimi sioni kitu kama hiyo.
Mume wangu unaniacha unakimbia peke yako kwa nini?
Na niliambiwa, nilikwambia mke wangu hiyo miti iko na shida, ukaniambia nikate. Ah, mimi nilikwambia nini, niko na mzimu, ukaenda ukakata. Sasa hata mimi naogopa.
Uko sawa lakini?
Na mimi siko sawa, wewe unaniongoja nipe sana, nimekimbia kutoka huko juu mpaka hapa.
Mimi bana hata nimeshindwa kutembea mimi sasa sijui nimefika aje hapa. Mke wangu,
Mume wangu ni asidi.
Mke wangu, sufuria si ilikuwa juu ya moto? Mimi nilitoa sufuria juu ya moto?
Hata mimi sijui, hata mimi naona tu vile uko na kuchi.
Ah. Ai, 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 ai.
Hey, mume wangu.
Ai, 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 mimi sijaona kitu kama hivyo. Hiyo msitu na mimi siwezi karibia. Ai, ai, ai.
Mume wangu.
Ai, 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 ai. Oh my God. Ametokea tena. Oi. Mke wangu nishikilie.
Hawa watu nitawahangaisha. Watasema niliwafanya wakate miti yangu.
Ah, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Nini mbaya? Kuja Nini mbaya?
Ai, ai, ai. Mke wangu mimi naenda.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Yaani niko aje?
Nini mbaya?
Ai, ai, ai. Mke wangu nilikuwa wakati nimetoka nje najaribu kulala hapa ndani. Nasema joto. Ile mzimu tena imenitokea kwa hapa hivi.
Uongo.
Haki ya Mungu mke wangu imenipepeta. Mimi kuamka hivi nikaonana naye nikazimia tena. Mke wangu mimi siwezi kaa kwa kijiji.
Ah, mume wangu ngoja tuongee.
Hapana, hapana, hapana. Mke wangu mimi naenda. Mimi
Unaenda wapi? Tunaenda wapi? Na hapa tumemaliza.
Mimi nahama, sitaki
Kwa mwezi mmoja hatujamaliza hata mwaka huku.
Mimi nahama mke wangu. Acha nichukue viatu vyangu, mimi nitoke niende. Mimi siwezani na hii balaa hii kijiji.
Unaenda wapi mume wangu?
Hapana, mimi siwezani na balaa hii kijiji. Kila wakati tunateseka hivi.
Mume wangu kuja tuongee. Mume wangu ona. Unaenda wapi unaniacha mimi?
Wacha tuende mke wangu.
Angalia, angalia, kaa chini tutafute suluhu. Kaa chini. Mume wangu.
Mimi naenda.
Hiyo ni mzimu. Na unajua pia situfuate hiyo nini yao. Kuja tupigie Sheikh. Wacha nipigie Sheikh mwenye anaweza tusaidia.
Ni yupi huyo ustadha mgani huyo?
Kuna ustadh mwingi fulani wa ananini huko anaadhini mosque fulani hivi juu.
Ah. Ile msikiti ya juu.
Eh.
Sasa wewe atatuitisha pesa mke wangu.
Wacha tu. Ah, hizi tutisha pesa.
Sawa basi mpigie simu, mimi niteseka mke wangu. Mimi sioni nikilala leo usiku hapa.
Leta bag. Mume wangu acha nimpigie huo ustadh.
Ai, mimi nahama.
Acha
Hebu mjaribu.
Usitoke hapa.
Yaani kila wakati hivi nasikia.
Halo ustadh.
Salamu alaikum.
Mashaallah, alaikum salam.
Salamu alaikum.
Salam.
Mko salama?
Karibu sana.
Karibu.
Salama.
Mke wako ndo aliniita.
Ah, aliniambia anakupigia simu.
Kuna shida gani?
Karibu kwanza ustadh, tukae. Ni shida ni mrefu sana. Ustadh, ni venye unajua hii kijiji siku ile wazee walituambia kwa kikao kuna miti fulani kwa msitu na haijulikani ni miti gani, msikate. Ustadh, kufika leo asubuhi tulikosa kitu kupika mimi na mke wangu, moto naye imezimika. Kwa hiyo tukaamua mimi na mke wangu twende msitu ukate kuni. Kufika huko ustadh, mimi nikajifanya mjuaji, nikakata ile miti yenye wazee walisema iko na mzimu msikate. Tukakata. Mimi nikatoroka, yaani vile nakata mti hivi mzimu ikatokea ustadh. Mimi na mke wangu, mimi nikatoroka nikamwacha mke wangu kwa msitu. Ilikuwa hivyo.
Sasa mambo ya sihir ni kitu iko. Unasikia? Ni mambo ambayo iko na msiogope. Kitu kwanza msiogope. Mkiogopa itakuwa inatokea mara kwa mara. Mumwamini Mwenyezi Mungu na mumtii, muswali, mumuombe Mwenyezi Mungu.
Ustadh, mimi siogopi. Nilisema
Alikuwa amelewa.
Mke wangu usinichombe. Ustadh, mimi nilipambana nao, nilisimama mbele yake hivi. Lakini mke wangu anatoroka, anaonyesha uoga. Ah. Ustadh, sasa
Kwanza mume anafaa kuwa kiongozi, leader, anafaa kuongoza nyumba yake. Anafaa kuwa protector. Ufai kuwa muoga moga. Unatoroka nini mara ukiona mambo kama hayo unatoroka. Unafaa kuchunga nyumba yako vizuri sana.
Niko tayari mimi kuchunga nyumba yangu. Lakini mke wangu ananiogopesha.
Kwanza mnasali kwanza.
Mimi mashallah alhamdulillah nasali.
Anaamka saa 5 za mchana.
Saa 5 ndugu yangu, mambo gani haya sasa? Turudi msikiti pia, Ramadhani nakaribia, unaona? Turudi msikitini, tumwombe Mwenyezi Mungu, mambo kama haya yataisha kwa kijiji. Si ndio? So tusikuwe na uoga. Nataka uniletee maji nimwagie talili hapa kwa nyumba.
Oh, talili.
Yeah.
Mke wangu kamletee maji. Alafu ustadha, mimi kimstaki mke wangu asikie.
Ndio.
Ustadh, mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Shetani bana. Wala nala hapa siku nyingine kalinitokea pa. Ustadh, nilitoka nikazimia hapa nikakaa. Lakini sitaki mke wangu asikie ustadh.
Sasa wewe acha nikwambie. Siri ni moja. Rudi msikitini. Ramadhani pia karibia.
Inshallah Ramadhani mimi naenda msikiti, kama msikiti kwa mbali naenda.
Na mke wako pia asali, wewe pia usali. Ramadhani akaribia, ujue Ramadhani.
Maisha na ndasali. Lakini kitu inatokea Ustadh, inatokea Quran.
Usiogope ndugu yangu. Quran dawa, Quran dawa.
Hii hapa.
Sawa. Kidogo sasa nataka tulia wapi hivi nisome vizuri. Na nyinyi mnaweza tulia tu hapa.
Sasa haina shida tu sababu na achukulia pale.
Mume wangu nilikuwa nangoja ukimbie sasa vile mama shaka.
Sikimbii bana mimi. Alhamdulillah swali.
Maswali ni amka saa 5 unang'ang'ana na mimi kwa shida iko hapa.
Mashallah ustadh, shamaliza.
Nimemaliza sasa. Nitakuachia italil hapa hivi. Talil dawa tosha kwa mambo kama haya.
Inapoteza.
Inapoteza.
Huwezi kuja tena sio?
Unaamka asubuhi unasali, unamwagia. Kona unazunguka kona nyumba, unamwagia vizuri. Unasikia?
Unazunguka hivi.
Mambo kama hayo utaona tena.
Mashallah, sawa ustadh.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawasaidia.
Mashallah, asante sana ustadh. Tuko na nia inshallah itapotea.
Itapotea.
Tunaamini Mwenyezi Mungu atapoteza.
Na
Usiame.
Asha, Tutapatana siku nyingine inshallah.
Mashallah ustadh. Karibu sana.
Na umtunze mke wako.
Nitamtunza, hakuna shida.
Mtunze.
Tunze. Tuone ikitokea mimi na doji.
Tuone
Lakini hizo tuko na falili hapa mke wangu, unajua mimi ushak nishamwamini, unajua hivyo.
Unamwamini nini? Na sulikuwa ukimbie utoroke.
Sunnatul nabii la ilaha illallah Muhammad rasul.
Mchungie mke
Hebu karibu ndani bwana.